Tu kwa masikio polepole, ulipata aje? Niambie tu.
Nilichukua kwa nyumba yake.
Ulichukua kwa nyumba yake?
Nilienda kwa wardrobe nikapata.
Aha. Alafu
Nikapeleka huko wakaweka dawa na wakaniambia nikuwe naivaa.
ukapeleka huko akaweka dawa.
Sasa hiyo ndio yenye huwa mimi navaa.
Unavaa ya ndani yako ya kawaida.
Navaanga nikienda mahali, si ati navaavanga tu hivi hivi.
Na mbona umevaa siku ambayo mlikuwa mnaenda kukutana na yeye?
Hakuna kitu yeye anajua.
Unajua hiyo siku anajua, nimekuja kustukia.
Ah, Shiko.
Siko.
Umeona?
Surely.
Siko.
Umeona? Umeona?
Hebu mrudishie mwenyewe akafue na utuboy.
Umeona msichana wako? Umeona msichana?
Jiki ni pesa ngapi?
Inua.
Mimi nikafua hii kitu.
Inua.
Jiki.
Toa pole pole.
Hebu toa tukafue.
Toa pole pole.
Mosi mosi.
Hebu tuone hiyo ni kala gani daktari na ni ya nini?
Ngoja. Inua hapa juu. Tulia hivyo.
Unaweza vaa hii.
Sikiza.
Imagine anatembea nayo.
Sikiza. Kuna kitu nataka muelewe hapa hivi. Menstruation ya huyu mama siku zake zinapokuja zinatoka kawaida, lakini huyu mama hazioni, zinanyonywa pande hii.
Na usikiangi ikinuka.
Haya ni maajabu. Tulia, shika hiyo nguo.
Hii ni nguo ya nani?
Hii nguo ni ya huyu mama. Hii nguo ni ya huyu mama, na lengo na madhumuni ya huyu mama kuchukua hii nguo, wakati huyu mama anapoona zile siku zake zinapokuja, zile siku zinakuja kama kawaida, zinafika zinanyonywa in darkness, zinanyonywa katika nguvu ya kishetani.
Hey, weka chini. Hey.
Wacha ipike.
Lakini hata inuki, hainuki, hainuki.
Huyu mama hakuna siku angepata mtoto. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kila kitu huyu anachojaribu kutafuta mbinu, kwa sababu ili mwanamke akuwe fertile lazima hiyo ovary yake ifanye kazi.
Brighton Thee PL Street ni chafu.
Unasikia sasa wajeni? Sasa hata sijui nitakwambia namna gani. Mimi hata nimechoka. Sitarudi kuja kwa hii kanisa. Juu hata pastor kusema ati lazima mtu atoe hiyo sadaka, ati kama utoe ngiri moja alafu una nini?
Mam,
Eh? Hebu tuende nyumbani, tuende nyumbani.
au yuko kanisa wewe?
Hawa huyu, unakumbuka mlikuwa na huyu mama?
Tuende nyumbani. Twende nyumbani. Twende nyumbani. Wamire.
Hmm?
Hii si Wamire, unaona hiyo maneno sio mzuri.
Unakumbuka? Eh?
Eh?
Mama Njeri?
Eh?
He, mimi nimeenda.
Anaongea nini huyu?
Nimeenda.
Eh? Mama yenu.
Unaenda wapi?
Nimeenda. Eh?
Anaenda wapi?
Lakini shughuli mahali iko huyu sitaki kumshughulikia saa hii.
Eh.
Shughuli mahali iko ni kwa huyu. Kwa sababu shughuli mahali iko kubwa ni kwa mnaenda na nani?
Wajeni, twende nyumbani. Ni twende nyumbani wajeni.
Eh?
Mimi hiyo maneno hatutaenda kanisa.
Tutoke hapa hivi, tutoke hapa hivi. Twende pale.
Hatutaenda kanisa.
Toke hapa hivi.
Tutarudi hiyo kanisa. Wajeni twende. Wajeni twende. Twende.
Brighton, hebu bebe huyu mama ikiti.
Wajeni. Unaniacha? Wajeni ni nini mbaya? Wajeni. Si twende nyumbani. Mimi nakwambia wacha nikwambie unaitwa Amiri, huyu ni Amiri. Mimi nimesema hiyo kanisa sitasoma tena.
Madhara ya kuchanganyikiwa. Madhara ya kuchanganyikiwa.
Unajua kanisa ni mingi duniani. Wajeni wacha nikwambie.
Mtu ambaye wakati aliingia hapa hivi alikuwa na kiburi sana, majifuno.
Ah, hata mimi hata sitarudi. Si mwambie pastor anaweza tafuta
Majifuno. Eh?
washirika mwingine. Juu mimi hata sitaenda hiyo safari yenu.
Sijui.
Wewe mimi wewe wajeni.
Mam, tunaenda huku.
Tunaenda nyumbani.
Unaenda nyumbani?
Tunaenda nyumbani.
Utaenda tu nyumbani.
Shiko, siuongeleshe mama yako.
Sasa
Mimi hadi huyu ananishtua.
hata ile pesa nilikuwa nimepewa ya chama ya mama, hiyo sitatoa.
Wewe kaa hapa na chama ya wamama.
Sitatoa hiyo pesa ya nini? Sitatoa hiyo. Acha nikwambie. Wajeni twende nyumbani.
Kaa hapa hivi.
Wajeni.
Unaenda nyumbani na nani?
Twende nyumbani wajeni.
Wajegi, kaa hapa Wajegi. Wajeni.
Mimi hadi hiyo sitaenda nyumbani.
Eh.
Mimi hata acha mimi naweza lala basi.
Utaenda wapi?
Mimi naweza lala. Acha nilale.
Huyu ulimtoa.
Nimechoka, nimechoka.
Eh. Eh.
Huyu.
Eh, eh, eh.
Ona mahali ulikuwa unaelekea.
Unajua nimekumbuka saa hii ile kuku yangu. Kuna kuku ilikuwa imenini imetega. Wasusani.
Kaa hapa.
Ile maneno hapana. Ile maneno hiyo maneno ya nini?
Mam, wacha kuongea hivyo, kaa chini.
Unakumbuka hata ule alitolewa kwa kanisa, ni maneno tu alianza kama hii. Ati kila mtu wajabi, huyu ni wajabi, wewe wa Meri. Ati kila mtu aya anatoa, kama ametoa pesa kidogo kwa kanisa anatoa 1,000. Hiyo ni mimi.
Umeamua utawacha nini lini hii familia? Niko kwa wewe.
Hapana. Hiyo sio sijui.
Mimi sijashika hiyo familia.
Sijui.
Hiyo imenichokesha.
Mimi niliwaachilia.
Kuna kitu bado haujafanya.
Hakuna kitu mimi nimewafanyia tena.
Kwa nini na mtu sisi ndio tulimchagua aanze kuleta hiyo maneno?
Haujajikuna bado.
Kwa nini?
Haujajikuna bado.
Yaani hiyo vitu ndio tumechoma ndio imemfanya hivi.
Niliwaelezea zile vitu hawa watu wamefanya, wote watachanganyikiwa. Huyu bado hajachanganyikiwa.
Huwezi kuja tunajengewa kanisa alafu unaleta maneno
Bado huyu hajachanganyikiwa.
Na sasa anaongea maneno gani daktari?
kwa kanisa. Mpaka kwa wasee wale wanakuwa pale kwa kanisa mbele.
Anaongea nini?
Wajeni unaletea maneno ya nini sasa? Sio anakuanga wasimu.
Tembea hapa na magoti.
Eh?
Tembea na magoti hapa. Unajua mahali huko?
Eh?
Unajua mahali huko?
Niko wapi? Niko wapi? Daktari, kwani ni nini?
Unajua mahali huko?
Daktari, nini baya?
Unajua mahali huko?
Tuko wapi? Si tuko
Sasa
Huyu ulikuwa unamuita nani?
nani?
Huyu.
Wewe daktari, si tumaliza hiyo maneno.
Mlimaliza na nani?
Si tuliongea na wewe daktari, sasa hii mateso yote ni ya nini?
Mliongea na nani?
Si jamani, kwani mko wapi? Mtoto, kaiona mtoto wangu daktari, tafadhali.
Ati mtoto. Huyu pia ni mchawi mwenzako.
Unataka nilie mbele ya mtoto wangu mimi?
Sasa nimechawi nani vile nimekaa hivi?
Tulisema hii maneno.
Toanisha hiyo miguu.
Kwa diaper.
Toanisha hiyo miguu.
Tumalize hii maneno.
Toanisha hiyo miguu.
Daktari, tumalize hii maneno.
Toanisha miguu.
Oi, mimi hakuna haja niteseke. Kwa daktari.
Nini umefungia hapo?
Toa miguu nje. Mwambie atoe miguu atupe. Daktari, tuliongea daktari, tafadhali.
Toanisha hiyo miguu.
Nimekupembeleza.
Utatoanisha miguu ama utoanishi?
Nimekupembeleza vizuri ama mimi sijui nifanye na why?
Lala na utulie. Nini umefunganisha kwa miguu hapo?
Hakuna.
Eh?
Hakuna kitu nimefunga.
Kwani
Umeamua kabisa hutaachilia hii familia, si ndio?
Si waelewi.
Eh?
Inatoka hii inaingia.
Hebu nifanye mazungumzo na yeye.
Inatoka hii inaingia.
Ni kitu gani ya mwisho ambao unataka ufanyiwe ndio uachane na hii familia?
hapa tulikuwa
Ulisema huyu mama ndiye alikuwa amekufunga. Eh? Wewe mbona hutaki kuachilia hiyo kitu kile ya mwisho?
Sasa ni kitu gani yenye wewe unaongelea? Mimi sijui kitu unaongelea.
Hujui kitu yenye mtu anaongelea?
Eh, hiyo mimi sijui.
Kwa hivyo mimi ni wazimu kama nyinyi. Eh? Mi ni wazimu.
Hakuna mtu amesema wewe ni wazimu. Mimi sijui tu.
Eh.
Mimi sijui, siko huko.
Daktari.
Mama, mara yako ya mwisho uliona siku zako ni lini?
Siwezi kumbuka.
Umesikia? We mzee umesikia?
Sasa mimi ndio nimemfunga.
Daktari.
Huyu mama amekuwa akitafuta mtoto. Mmekuwa mkitafuta mtoto. Mnajua huyo mtoto apatikane kwa sababu gani? Mnaelewa ni kwa sababu gani?
tuelewi, hapa tuelewi.
Eh?
Sasa hiyo ni shida yao, si yangu.
Hiyo ni shida yao. Mama, wacha nikwambie. Mzee, ni wacha nikwambie. Kuna kitu huyu msichana alikuja akafanya kwa nyumba yenu.
Ha? Ala?
Na imetumika kwa nguo ya ndani ya huyu mama. Umesikia? Ikachukuliwa ikiwa na zile siku zake. Huyu akaenda akaifanyia vile alifanyia, huwa anatembea na hiyo kitu.
Eh?
Mahali popote mahali anaenda, huwa ako nayo
Na chupi. Suruali ya ndani.
ya huyu. Umesikia?
Sasa yake inaweza nitoshea.
Sasa hakuna siku bila mimi kufunguliwa hivi mungepata mtoto. Hakuna. Ndio sababu mnafanya hivi nini, unalaumu huyu mama bure. Wakati mwingine mnalaumiana. Yule msichana wako ako na miaka ngapi?
Daktari.
16.
16. Si umekuwa ukitamani mtoto mwingine mwenye anamfuata?
Sana.
Umejiuliza ni kwa nini hakuji?
Nilifikiria ni juu nilienda.
Tafadhali wacha niwaeleze kidogo. Ulimwengu huu ambao Mungu ametupa, alitueleza nendeni mkajaze ulimwengu. Na kujaza ulimwengu ni mke na mume wajaze ulimwengu. Mkasae mkajaze ulimwengu. Lakini kuna wale wao ambao wamekuja wanazuia wengine wasifanye nini? Wasijaze ulimwengu. So ulikuwa unataka kujaza na nani? Huyu, si ndio? Bado unampenda ama bado uliachia mama?
Mama hiyo ilikuwa maneno yake tu.
Kwa hivyo bado nampenda.
Huyu hajui mapenzi ni nini.
Eh?
Kwani mapenzi nilikuwa nakupea?
Lengo lako ilikuwa, hebu nakuamuru kuanzia saa hii, hebu niambie lengo lako ilikuwa ni nini? Kabla sijasema ni nini ulifanya.
Si ilikuwa inafaa nimzalie, nikishamzalia mali yote inabakia kwa jina ya mtoto wangu.
Umesikia? Mzae huyu na huyu wazae, wakishazaa sasa yale majina, kwa sababu lengo ni kuwa hauna mtoto wa kiume, na yeye apate mtoto wa kiume amwandike kwa ile mali ya, kwa sababu lengo ilikuwa ni kwenda kumaliza huyu.
Mm. Eh.
Nikuita mkora wewe, ni mkora sana.
Unanitaje mkora saa hizi?
Ile mali ifanywe nini? Ibadilishwe kwenda kwa jina ya nani?
Ya mtoto.
Ya mtoto. Huyu akishaondoka, mtoto ni wa nani? Si ni wa huyu mama.
Ni
Mali inaenda wapi?
wake.
Hakuna siku ile mali ingerudishwa kwako.
Mm.
The end of the day pia na wewe ulikuwa umewekwa kwa scratches.
Kwa hiyo. Eh.
Hiyo ndio kitu huyu mama mwenye amelala hapa saa hii. Eh? Unaona vile amelala huyu? Mtu mwenye alikuja na kiburi, wanajiinua. Saa hii angalia. Eh?
Hata ajiulize.
Unajua huyu ni mamako wewe?
Eh, ni mama yangu.
Sasa utakubali kutuambia ni kitu gani? Kuna pia kitu moja haujasema. Ehe, baada ya kumzalia ulikuwa umemfunga huyu asizae.
Sasa mi namfungia wapi yeye kuzaa? Yeye mwenyewe alikuwa ameenda.
Utahangaika mami. Kama utaongea ukweli, utahangaika. Unataka ukweli ujulikane saa hii?
Mi sijui ni ukweli gani unasema.
Hebu ongea ukweli wewe.
Wewe nawe unang'ang'ana niongee ukweli, unajua ni ukweli gani?
Unataka ukweli ujulikane saa hii?
Si uongee?
Sasa mmelalisha mama yangu ndio mi ni ati niongee?
Ndio uongee, ongea.
Ninaweza muamusha na nimrudishe sawa asikie kitu yenye umefanya.
Na amke ndio mi.
Mlifanya na yeye ama mkufanya na yeye?
Hakuna kitu nimefanya na mama yangu.
Hiyo ulifanya peke yako? Ni pesa ngapi ulilipa ndio ukafanya hivyo? He? Ulilipa pesa ngapi?
Huyu mshikwa ni mkora hivi.
Hii hata ni ushetani sasa. Hapa tumemalizana na ukora.
Najua.
Eh?
Sasa ni watu aina gani?
Huu ndio mtu ulikuwa umeamini, umemwamini, unaona ni sister, dada, eh? Mwenye amekufunga sasa.
Nimemwamini.
Kwa sababu kweli umesema siku zako huo uzioni.
Mm.
Sasa hiyo masiku zake mi nimefunga.
Na hospitali ulienda uliambiwa namna gani? Hakuna shida. Si uliambiwa hivyo?
Hakuna shida yoyote. Eh. Eh. Tulienda wawili.
Ukiwa nje si uliata ulienda ukasema, ukaambiwa hakuna shida yoyote.
Eh.
Sasa kwa sababu cycle ya mwanamke iko kawaida, uwe inaenda wapi?
Mm.
Hii ni ushetani.
Oh, sisi hatusai. Oh, tutasaa wakati Mungu atapenda. Mungu atapenda namna gani? Na mimi nawaambia kwa ulimwengu huu, ile kitu mnastahili kujua, uchawi hupo. Nani alikuambia usema ati uchawi hakuna?
Yeye
Uchawi hupo.
Mimi sikuwa najua.
Hata katika enzi za Yesu Kristo mwana wa Mungu, kufa katika msalabani, alikufa kwa ajili ya hizi dhambi zote. Lakini wapo wengi ambao hawajaamini kuwa Mungu alikufa ama Yesu alikufa kwa sababu yao. Wanaamini kwa darkness. Eh?
Nguvu za giza.
Hapo ndio wameweka mawazo yao, kwa sababu hata mimi najua tukimaliza hii kuna ngine pia itajitokeza.
Eh?
Iko itajitokeza. Ngoja uone. Sikia hiyo. Sikia hiyo. Hii mimi nataka mama yake ashuhudie. Mama amka.
Wewe amuka wewe.
Kaa hapa. Kaa hapa sasa. Uko sawa? Kaa hapa.
Sasa
Kaa hapa. Kaa hapa. Nataka uone vitu msichana wako amefanya. Kaa hapa. Kaa hapo.
daktari, nimelala na sijaota.
Kaa hapo. Kuna siku utaota. Kaa hapo.
Kwa nini?
Ngoja. Ulimwengu wa kiroho. Tembea pamoja. Rudi katika ulimwengu wa sasa. Mama, unamjua huyu? Huyu sasa yuko sawa. Unamjua huyu msichana?
Si huyu ni mtoto wangu Shiko.
Very good. Nataka uone vitu huyu msichana amefanya. Hebu nikuulize hivi, unajua huyu msichana anatembea na nguo ya mtu? Unajua hivyo?
Siko. Nani anakupigia simu?
Wachana na simu.
Siko.
Muulize, unajua anatembea na nguo ya mtu ya ndani.
Unatembea utaniweka kwa masita mpaka siku gani wewe mtoto?
Sasa mimi nimekuwa kama mshida gani?
Useme ukweli.
Nguo yangu ya ndani tena inakuwa ya mtu.
Muulize. Muulize.
Kwani unasema aje wewe daktari? Wewe unaweza ya nani? Si, ni ya nani anatembea nayo?
Muulize nguo yenye anatembea naye, maana ni
Ya ndani.
Nimevaa nguo yangu.
yake ama si yake.
Sio hata nguo ya ndani tunataka kwa fundi anashonewa. Huyu sio mtu wa kwenda kwa soko.
Nguo ya ndani.
Huyu mwili yake huoni ni kubwa?
Sasa ndio nashangaa ya mtu itanitoshaje? Na sijui ni mtu mgani.
Unatembea na ya nani? Hebu niambie maneno.
Sijui mama, mimi sijui.
Unavaa?
Hebu sema ukweli, hebu ongea ukweli.
Una ameng'ang'ana niongee ukweli ni nini wewe kila saa unanifuatilia niseme
Mama,
Wewe hapana.
ukweli?
Hata kama ni ya huyu.
mama, unapenda huyu msichana wako?
Kabisa, huyu mtoto wangu nampenda.
Unataka kuona vitu za ajabu yenye huyu msichana anafanya?
Wewe siku. Na aibu gani?
Mama, hakuna kitu mimi nimefanya.
Hakuna kitu yenye umefanya.
Kama uko nayo toa.
Sana toa nini mama?
Nataka tu akwambie kabla sijasema.
Daktari hawezi danganya.
Hata pia unarudia kwa daktari.
Ago. Hapana, ongea ukweli.
Mama, hakuna kitu mimi nimefanya.
Mimi sitaki mtoto wangu sitaki kuruhusu mtoto.
Na wewe ujitayarisha kwenda
Mama,
Kwa nini unavaa nguo za wenyewe
jela wewe.
hakuna nguo ya wenyewe ya ndani mama ya nani?
za ndani?
Wewe uko sure?
Very good. Hapo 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 hapo. Nguo ya ndani ya nguo ya nani?
Mimi sijui nguo yenye mko mnaongelea.
Nguo ya ndani ya nani ambao umefaa kwa mdomo wako?
Hakuna, ni nguo yangu.
Sema ukweli.
Lakini sasa hapana, daktari.
Hata ipike peke yake. Acha ipike peke yake.
Daktari, tafadhali.
Gonga hiyo kichwa mpaka ongea.
Acha ipike.
Daktari.
Nguo ya nani ya ndani umefaa? Eh? Sema, wacha kumwangalia ni ya nani? Si ya mamako, ni ya nani?
Ni ya Mama Njeri.
Haya.
Eh? Bado hujajikuna? Ni ya nani? Ujue nitaongeza. Ni ya nani?
Ni nguo ya Mama Njeri.
Kwa nini ulifaa?
Si niliambiwa nipeleke nikuwe nikivaa ndio asikuwe anaona damu yake.
Na hiyo damu iko kwa hiyo nguo. Kila mara wakati ambao unaposikia unataka hizo siku zako zinakaribia, zinafurutwa, zinafurutwa, zinaingia kwa hiyo nguo.
Daktari, si basi amtolee amrudishie badala hii maneno ikiwe haya anafaa hiyo maneno tumalize.
Atamrudishia aje?
Badala hii maneno
Hebu nikuulize, baada hajajikuna, eh? Nataka atuambie
Unajua uko na bahati sana tuko Nairobi.
wakati ulichukua uliambia huyu mama umechukua hiyo nguo.
Hakukua.
Lakini wangekumaliza haraka sana.
Kwa nini?
We?
sirudishie Mama Njeri hiyo nguo tumalize hiyo maneno.
Ati
Ifuliwe
Ndio mama,
arudishiwe.
na jiki.
Nirudishiwe nini?
umwambie.
Ifuliwe na jiki. Hebu itoe saa hii. Toa mbele ya watu. Itoe, simama.
Hawezi toa kabla sijasema. Alafu bado hujajikuna. Mama, nisaidie hayo maji yangu asikanyage.
Mimi nashindwa namna gani. Unajua saa ile huyu mtoto anaongeleshwa. Hii matiti yangu nasikiaga uchungu sana. Yenyewe tu nasikia uchungu.
Lakini hata kama unasikia uchungu, hata wewe kuna kitu unaficha.
Vizuri sasa suruali, mambo ya suruali mimi kama mama yake naweza jua alivalia wapi, pengine alipewa na huyu mwanaume wake.
Wewe.
Haukumpeleka mahali afanye vile alifanya, ama ni yeye tu ndiye alienda?
Asi ameshamuonyesha.
Mimi alijua soko pengine, lakini soko mimi sikusema.
Alijua soko. Umesikia?
Alijua soko lakini sikumwambia ule
Alijua so
So kuna ile msemo inasema, is it like daughter like you?
like mother.
Like mother ama ni like mother like son?
Like snake.
How do we call that English? Kwa wale wasomi, eh?
Snake is a snake.
Ama mtoto wa nyoka ni nyoka.
Snake.
Inaitwa the apple does not fall far from the tree.
Wasomi hao.
Don't the follow one.
So, ehe.
Sasa mimi nitaondokea.
Mtoto wa mkora ni mkora.
Nguo ya ndani.
Mama, nitakuniacha tena hapa.
Nguo ya ndani.
Wacha nikwambie daktari kitu ya kwanza na ya mwisho. Kitu mkora ukisema tena hapa nikiwa ati mtoto wa mkora. Unajua hujafikisha miaka yangu wewe. Tukiongea hapa ngoje daktari ongee.
Hiyo singili.
Nitakugonga na hii kitu yako nayo kwa mkono. Hii ninaweza kukunyereza nayo.
Nilikwambia ni ukuta unagonga.
Una ile amejifanya kierere sana.
Gonga ukuta.
Hebu niambie tu kwa masikio pole pole, ulipata aje? Niambie tu.
Sinichukua kwa nyumba yake.
Ulichukua kwa nyumba yake.
Nilienda kwa wardrobe nikapata.
Alafu
Nikapeleka huko wakaweka dawa na wakaniambia nikuwe naivaa.
ukapeleka huko akaweka dawa.
Sasa hiyo ndio yenye huwa mimi navaa.
Ndio huyo.
Unafaa ya ndani yako ya kawaida.
Navaanga nikienda mahali, si ati navaa vanga tu hivi hivi.
Na mbona umevaa siku ambayo mlikuwa mnaenda kukutana na yeye?
Hakuna kitu yeye anajua.
Unajua hiyo sikuwa najua, nimekuja kustukia.
Daktari, mama anasema amezaa, tumalize hiyo maneno. Wewe daktari leo unaingiaga kwa watu ndani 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 ndani.
Amezaa.
Unachimba unachimba. Mama amesema mimi niko na mtoto nimezaa, tumeongea naye hapa. Tumalize hiyo maneno.
Ako na mtoto amezaa. Huyu mama amekuwa akitafuta mtoto wa pili hajapata kwa sababu yenu.
Na si ako na mtoto mmoja kama ni wake akiwa anateseka kama huyu yangu.
Mbona wewe una mtoto mmoja?
Anaweza teseka, anaweza nini aje maneno ingine
Mbona wewe una mtoto mmoja? Inuka, kaa pale.
Wewe na utu hata nyinyi.
Kaa pale.
Unanitesea mtoto kwa nini sasa?
Amekwambia nini huyu?
We ni nini unashinda umefuatilia fuatilia vitu?
Wewe.
Achana na mimi.
Hey.
Wewe naye nyamaza, mwanaume wa kuweko hapa. Wewe
Nitawaitia matunda.
Hii nayo nimekasirika.
Nimemweka na pesa yangu.
Hii nayo nimekasirika. Kwa kitendo ulichofanya wewe, kwa kitendo ulichofanya. Kwa kitendo ulichofanya. Angalia hapa, angalia, angalia.
sasa hii maneno gani unamfanyia mtoto? Wewe mama Njeri, tuongee hii maneno.
Mimi sitaongea maneno gani?
Mama, hebu nikuulize, umetafuta mtoto kwa miaka ngapi?
Hii ndio shetani inatolewa.
Miaka karibu 10.
Bwana yake ndio ako na shida.
Karibu miaka 10. Bwana yake ndiye ako na shida. Mtu anatafuta mtoto 10 good years na mtu anatembea na watoto wa wenyewe.
Hata 15 ina hata 15 inaendanga hata 16. Miaka 10 ni kidogo sana. Hata kuna sister yangu alizaa.
10 good years umekuwa ukitafuta mtoto.
Yes. Wewe kula jugu. Unatesa msichana wa Mungu. Kama
Kule njugu. Hata angekula gorogoro mbili kwa siku ingetosha.
Hebu sikia.
Ile kitu mahali huyu alienda ingetosha.
Kwa nimewambia mko na bahati sana.
Wacha tuone hiyo nguo yenye amevaa inakaa aje.
Hii ni mikora.
Ngoja.
Na daktari unafurahia hii kazi yako sana. Sasa unamfanya nini?
Nataka amke.
Hii ni mashetani imejaa kwa hii mwili.
Niangalie. Niangalie. Inuka. Kaa.
Ai, daktari.
Penduka pande hii. Penduka, niangalie. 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 Hii nataka muone watazamaji. Angalia maajabu hapa hivi. Toa hiyo nguo. Toa pole pole.
Atoe wapi?
Kwa mwili.
Toa.
Daktari asimama akitoa, aibike mwenyewe.
Hapana, nikiwa hapa.
Daktari
Mnataka asimame?
Hapana, atoe.
asimame.
Nikiwa hapa.
Asimame.
Yes, asimame.
Asimame.
Atoe.
Asimame akitoa.
Asimame. Asimame.
Simama mami.
Asimame.
Mtoto aje kwa
Asimame.
Toa uko na skati juu.
watu.
Asimame. Ngoja tuone kama atakataa kusimama.
Nani ajui mtu mkubwa? Nani ajui mtu mkubwa vile anakaa? Simama.
Tulia hivyo, rudi pande hii. Geuka hivi, hii mpaka kila mtu aone. Tulia hivyo. Toa hiyo nguo.
Mwambie akusaidie.
Si aende kwa bafu.
Mwambie akusaidie kutoa.
Tulia. Wewe nimekuinua uangalie. Wewe yako ija kuja, yako ndio mbaya. Toa, toa.
Wewe umevaa nani?
Sifaagi.
Hii ni mikora hii.
Nataka muangalie maajabu.
We. Kwa hivyo kulikuwa serious.
Nataka muangalie maajabu. Tulia hivyo, tulia hivyo.
Hai.
Mama njoo. Mama njoo. Mama njoo. Inua. Tulia hapo mama, tulia hapo, tulia hapo.
Inue ya juu.
Inua hii. Angalia hii. Angalia hii. Unaona?
Eh, hapana.
Umeona?
Ah, Chiko.
Siko.
Umeona?
Surely.
Siko.
Umeona? Umeona? Umeona msichana wako?
Hebu mrudishie mwenyewe akafue Route boy.
Umeona msichana?
Jiki ni pesa ngapi?
Inua.
Mimi nikafua hii kitu.
Inua.
Jiki.
Toa pole pole.
Hebu toa tukafue.
Toa pole pole.
Mosi mosi.
Hebu tuone hiyo ni kala gani daktari na ni ya nini?
Ngoja. Inua hapa juu. Tulia hivyo.
Unaweza vaa hii.
Sikiza.
Imagine anatembea nayo.
Sikiza. Kuna kitu nataka muelewe hapa hivi. Menstruation ya huyu mama siku zake zinapokuja zinatoka kawaida, lakini huyu mama hazioni, zinanyonywa pande hii. And that's why unaona hii kitu imejaa sana. Imejaa kwa ulimwengu wa kiroho.
Ai.
Imejaa, imejaa, imejaa.
Siko. Daktari.
Imejaa. Angalia.
Lakini huyu bado mtoto ni msafi.
Unaona? Eh?
Unaona ni white. White. Ni ya chini tu iko na shida ya huyu.
Eh?
Huyu mtoto wangu ni msafi.
Unaona? Unaona?
Unaona ya white.
Angalia.
Hapana. Toa
Na si yangu
Toa.
nani? Toa.
alichukua.
Remove. Remove that is first.
Ni vest tena.
Toa. Hii ni nini sasa?
Hebu fungua.
Jesus.
Fungua hiyo nguo. Tulia.
Daktari.
Unaona? Fungua. Wakati unafaa unaangalianga chini.
Na usikiangi ikinuka.
Haya ni maajabu.
Inafikanga wapi?
Tulia, shika hiyo nguo.
Hii ni nguo ya nani?
Hii nguo ni ya huyu mama. Hii nguo ni ya huyu mama, na lengo na madhumuni ya huyu mama kuchukua hii nguo, wakati huyu mama anapoona zile siku zake zinapokuja, zile siku zinakuja kama kawaida, zinafika zinanyonywa in darkness, zinanyonywa katika nguvu ya kishetani.
Hey, weka chini. Hey.
Wacha aibike.
Lakini hata inuki, hainuki, hainuki.
Huyu mama hakuna siku angepata mtoto. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kila kitu huyu anachojaribu kutafuta mbinu, kwa sababu ili mwanamke akuwe fertile lazima hiyo ovary yake ifanye kazi, menstruation take place, eh? Lakini imenyonywa ikafurutwa kuja pande hii ili huyu asije akapata mtoto. Lengo kuu huyu na huyu wakizaa mtoto, huyo mtoto ile mali iende kuwa transferred kwenda kwa jina ya huyu mtoto, kwa sababu the end of the day huyu mzee alikuwa anaondolewa, huyu mzee alikuwa anaondolewa huyu, Na sasa ndio sababu unaona hii nguo imechukuliwa ikafaliwa. Huyu ametuambia kwa mdomo wake huwa anaifaa wakati anaenda mahali, eh? And that's why unasikia wherever umeplan any journey, safari yoyote ambayo unajipanga kuondoka, jikabidhi kwa mikono ya Mwenyezi Mungu. Wacha tu kutoka tu hivi, ujui ni kitu gani ambayo inafanyika.
Inakuliwa na hizi.
Sasa unafukuza unafikiria ni mdudu itaenda.
Sasa unafukuza hivi, eh?
Eh, ati iende.
Ni hizi inakula.
Ah, ni aibu mnafukuza.
Unafukuza hivi, eh? Shame on you.
Fanya hivi. Daktari tumalize hii.
Mom.
Sasa daktari rudi, rudi utapigwa.
Rudi huko chini.
Tununue jiki ya ngiri 1.
Hai.
Chiki ya giri moja ifanye nini?
Hii ni kuchomwa hii.
Ati nivae hii kitu. Ati waoshe.
Hata sio tuoshe mwenyewe tu aende nayo.
Changanyikiwa.
Kai, sasa mtoto wangu jameni.
Lala huko. Hai.
Sasa daktari
Leo nimejionea.
simaliza hii
Leo nimejionea.
Hey.
Ho.
Ah. Au! Mam, tunaenda.
Unaona? Sasa daktari unajua vile yako, alafu unamwambia hapa anafanya nini sasa? Ona vile, turudishe miguu chini.
Ah,
Hii ni akili gani mnatumia?
Imagine.
huyu naye we tulikuwa na wewe. Ah.
Unasema nitakunyoa.
Nimeaibika sana kufanya kazi kama hii.
Au.
Hamsikii aibu.
Anateseka mtoto ana. Hebu itisha ule kijana kiberiti tu akise hii. Ni ya nini sasa hapa macho ya watu?
Chukua hii nguo, weka katikati ya matiti yako. Hapo nditakaa.
Ajui si amechanganyikiwa.
Mimi namwamuru. Chukua hiyo nguo, weka katikati ya matiti.
Daktari. Wewe ni daktari na madaktari ni wasafi.
Na usitoe hapo. Ukalale naye.
Atembeange ikinuka.
Hizi ingie huko ndani.
Shiko.
Hawa ni akina nani tulikuwa nao?
Siko.
Sasa mama, hebu nikuulize hivi. Ukweli ni kuwa, kwani hii nyumba mlikuwa mmeipanga aje? Unataka kuniambia hukuwa unajua kwa hii maneno mama?
Unajua mimi sikujua kama mtoto wangu amefika hapo. Unajua pengine alienda akaona ule daktari ule wa kuenda huko, pengine akadanganywa akakuwa mapesi tena. Pengine akadanganywa. Unajua tena ule tena ni muongo tu kama wewe.
Sasa daktari wetu ni mwongo.
Oh, mimi ni muongo.
Hapana, sisi hapana, nasema ule anaweza danganya huyu akuwe muongo kama yule. Unaona? Unaona? Sasa hii mambo ya hii vitu ya ndani sikujua. Wewe unaweza fikiria huyu mtoto anaweza faka kitu kama hiyo? Ukiangalia hii upana. Niambie tu.
Na si imetoka kwa mwili yake.
Niambie miaka 10, miaka 10
Si ndio?
Imetoka kwa mwili yake.
mtu anatembea na kitu kama hiyo. Miaka 10.
Siko.
Huyu mama akitafuta mtoto.
Wanjiku, nikuhule, nikutandike.
Mm, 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 mm.
10 good years.
Nikutandike. Unavaa suruali mbili mbili kwa mwili. Mwili moja.
Si ni wewe ndio umemvalisha?
Amemuonyesha njia ya kwenda mahali ata.
Lakini si nikikwambia utalima hapa, sikwambia wewe ndio utajua vile utalima.
Na si ndio ulimuonyesha njia ya mahali ataenda?
Nikikwambia siko. Unanifanya aibu mbele ya daktari mkubwa hapa wa kuchinja.
Wanasemanga ukiamuka hivi you need to fear women.
Daktari wa kuchinja
Kumbe walikuwa wanamaanisha hao.
Huyu mtoto daktari, wacha nikwambie, huyu nitamtupa. Hata usikuje kanisa.
Mom.
Mimi huwezi nifanya aibu. Mimi sijawahi vaa suruali mbili hata wakati nilikuwa naiba kwa soko. Sijawahi.
Acha umeiba kwa soko.
Niku sana na mayai na manini huko vitunguu. Mimi singelala njaa. Wacha nikwambie, usiniite mama. Huyu daktari yuko hapa ajue vile atafanya na wewe. Sije kuwa na vituko kama hiyo.
Mom.
Nimekuwa mchawi lakini sijawahi beba suruali mbili.
huyu tumfanya aje?
Sasa huyu ni hata nilikuwa nasema tumnyoe kwanza.
Sasa hii hapana, usifanye hivyo tafadhali. Sisi ni wa
Tuanzie hapo.
Ujue kuna mdhulumiwa mkubwa, ndio nataka kusikia anataka tufanye aje.
kijiji moja mama
Shiko.
daktari. Sisi ni wa kijiji moja.
Chuki yako imefika wapi na mimi?
Huwa anafaa kae kama mabosi.
Chuki yako na mimi?
Nataka nimrudishe muongee na yeye kimwanamke.
Sasa tutaongea naye nini?
Huyu sio mwanamke, huyu ni msichana.
Ngoja. Ngoja tu.
Amka.
Kaa hapo.
Si akae hapa.
Kaa hapo.
Amka siko.
Kaa hapa.
Wewe sikuwa mchawi kuniliko.
Ongea na yeye, ako sawa. Ongea na yeye.
Shiko.
Ongea na mama Njeri.
Ni makosa gani nilikufanyia? Ni makosa gani nimeshaikufanyia mimi?
Daktari, kama sio hivyo tununue dasani.
Bidasa ni ya nini?
Panti, panti.
Ni makosa gani nimeshaikufanyia?
Huyo ndio huyo. Ongea na huyo mama. Mkielewana mniambie.
Tunaongea naye wewe hauko. Acha tuongee naye. Makosa gani nimeshaikufanyia?
Acha mama yangu aongee.
Niko tuko mimi na wewe.
Ongea kidogo, hii ingine nitamalizia mami.
Mom, mimi naogopa hadi.
Unajua tunanunulia hii suruali hata mzuri inashika mwili. Ongeeni kwanza, tutaongea mtumalizie.
Ni makosa gani nimeshaikufanyia Shiko? Kazi nilikupatia,
Mom.
Akupigi.
nikakulipa vizuri Shiko. Ni makosa gani nimeshaikufanyia?
Sema.
Unajua kuiba mwamu.
Ni makosa gani nimeshaikufanyia?
Unajua mimi alipata nikiiba wanaume wa wenyewe. Sasa wewe ukasitumia hiyo design. Unajua huwezi nini?
Sema tusikie.
Ni makosa gani nimeshaikufanyia?
Ungeweza
Ni makosa gani?
Mom, mimi naogopa hawa watu.
Ni makosa gani nimeshaikufanyia ndio unifanyie yote?
sema hakuna.
Hebu jibu swali.
Hakuna.
Na kwa nini unifanyie unipitishie machungu hivi yote?
Lakini si umefunguliwa hata leo,
Kwa nini anipitishie hii yote?
daktari, leo aende walale na bwana yake apate mimba. Hiyo maneno tumemaliza. Daktari mwenyewe ametoa.
Kwani unafikiria ni kitu rahisi?
Nini?
Ile damage
Unafikiria ni kitu rahisi hivyo?
Hiyo ni kitu rahisi, ni kukula kushiba, mtoto apatikane.
mumefanya hapa.
Sasa hiyo maneno usuruali iko huku ni ya nini sasa?
Miaka 10, miaka 10.
Mtoto apatikane. Haya, wewe jichukulie huyu msichana ni wako, huyu amemfanyia hivyo. Ungemwambia waende wakule leo wapate mtoto.
Ndio anamesema
Wewe jichukulie hivyo. Hiyo ni miaka 10. Wewe jichukulie miaka 10 hiyo, ungeambia msichana wako enda sasa leo mkule mpate mtoto.